Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wa adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Akhrijna min adh-dhulumati al-jahli wal-wahmi ila anwari al-ma'rifati wal-ilm wa min wuhuli ash-shahawati ila jannati al-qurubat. A'udhu billahi minash shaitani r-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan 'ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bi walan nushrika bi rabbina ahada. Sadaqallahu al-azim. Wazee wangu, vijana wenzangu, leo tuko katika kituo muhimu sana kinataka kusikilizwa. Mimi mzungumzaji na nyinyi wasikilizaji. Haya mazungumzo ya leo kiasi yanataka utulivu sana. Aya nilokuwa nimeanza nayo, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Allah subhana jalla wa ala, qul, sema ya Muhammad, uhiya ilayya, nimepokea wahai mimi wa Qur'ani, annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu, kuwa kuna kikundi cha majini wamenisikiliza. Hapa ndipo mwanzo wa mazungumzo yetu. Swali la kuuliza, je, majini wapo? Kabla hatujaenda mbele. Na je, majini wako jinsia ya kiume na ya kike? Tufahamu majini waliumbwa lini kama wapo, na kama hakuna kwa nini watajwe ndani ya Qur'ani? Haya ndiyo mazungumzo tunataka utulivu kidogo. Na kwa nini mtume aambiwe wamekusikiliza, asiseme yeye nimeshuhudia? Tunataka tuifungue hii maudhui kidogo. Na hapa inaonyesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ametumilizwa kwa binadamu peke yake ama majini. Allah anasema ndani ya Qur'ani, ushahidi wa hiyo kwanza, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukufanya mtume kukupeleka isipokuwa iwe ni huruma lilalamin. Maana alamin maana yake ulimwengu wote, mpaka majiwe yanaingia. Mtume wao ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuanze na majini, wapo hawapo? Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe vyote alivyokuwa ameviumba katika ulimwengu, alimuumba kiumbe anaitwa jini bi alfi am, miaka 2000 kabla ya kumuumba mwanadamu. Na ushahidi wa hayo Allah alisema wa khalaqal jan min nari samum, na jini ameumbwa kutokamana na nini? Ule mvuke wa moto, ndio kiumbe kikapatikana jini. Jini vipi uumbaji wake? Allah amemjalia jini maumbile yake, baadhuhum ashkal, ashkali za majini, mislu sulhafati. Majini maumbile yao hakika wako kama kobe, wengine wanakuwa kama wana vichwa huku chini samaki, lakini huku juu wana kichwa cha binadamu, au ndo uhalisia wa majini. Kisha hao majini Allah ameumba tena wako wengine mfano kama nyoka, na wale mnaona sasa hivi wanaitwa alien, wazungu sana wanawaeka wale, ni namna ya majini ambao wanaishi katika sayari huko, katika Pluto huko. Lakini walikwenda kule katika kufanya uchunguzi wao wakawaona wale majini, na wako kiukweli rangi zao ni za kijani. Hapa Mtume kwa nini sallallahu alaihi wasallam binadamu wanamkataa lakini majini wanamkubali? No, nataka tuzungumze kipande tuendelee. Hawa majini Allah jinsi alivyowaumba kwa mvuke wa moto. Kwa hiyo kitu chochote kama mvuke wa moto, kwa lugha fasaha tunaweza kusema moshi. Moshi mnaujua ule moshi, ndio jini yuko mfano kama moshi. Lakini Allah kampa uwezo yataghayyari al-ashkal, anabadilika. Na pale anapoingia katika mwili wa binadamu, Allah kajalia jini ana uwezo kuingia katika mwili wa binadamu.
Vipi anaingia? Unasikia mtoto mchanga akapata jini, na jini unasikia ni mkubwa sana. Naam, jini anapoingia katika mwili wa binadamu anatumia hii njia ya moshi. Unavovuta harufu nzuri ya udi umechomwa, unapoingia bila shaka katika mwili wako, ndivyo na wewe harufu jini anavotumia kuingia ndani ya mwili wako. Tumsalini Mtume. Jini anamwingia mwanadamu katika hali gani? Jini anamwingia mwanadamu katika hali tatu muhimu. Yoyote tuliokuwa hapa, uwezekano huko wa kudhuriwa na jini. Jini anamwingia mwanadamu kwanza akiwa na huzuni sana. Mwanadamu anapokuwa na huzuni, akili yake kidogo inapungua, ndio hufai kuhuzunika sana. Mwanadamu anaingiwa na jini anapokuwa na furaha sana. Ndio mtu unapokuwa na furaha pia akili yako inakuwa, ndio naambiwa hufai kuzungumza wakati una hasira, hata kama wewe ni mkweli, na hufai kuahidi wakati una furaha, kwa sababu akili ya mwanadamu ina nini? Inapungua ufanyaji wake wa kazi. Hiyo ya tatu. Ya pili, sehemu ya tatu, mwanadamu anaingiwa na jini pale ambapo anapokuwa amechoka sana, yani kafanya kazi mpaka imefika hatua amechoka. Jini anamwingia vipi? Jini yanamu fi sariri, fi firashi, analala katika firashi yake. Wewe unapojiegeza pale, naye ndo anakuingia kwenye mwili wako. Madamu unapokuwa umechoka, unakuwa huhisi hata ukiingiwa na kitu. Ndio maana Mtume akatufunza sallallahu alaihi wasallam, unapotaka kulala kunuta katika kitanda chako, sema a'udhu bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq. Jini ataondoka. Nimefungua kidogo, jini ameonekana design hiyo. Jini wanaishi wapi? Tunataka kujua mpaka wamwamini Mtume. Unajua, nataka kukupeni kitu mpaka muwe na hisia kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi ya da'wa. Jini hususan sana wanaishi sehemu tano. Sehemu ya kwanza, majini wanaishi katika alghabat, katika sehemu ya miti mikubwa, walbihar, na sehemu ya maji, sehemu ya bahari. Kibarul jini yuko katika maji. Kisha na nini? Sehemu ya nyumba ambazo ziko magofu, hazikaliwi. Hata nyumba iwe mpya, lakini ikawa nyumba iko tupu, jini anahamia. Na sehemu nyingine ambayo jini anakaa ni katika sehemu ya mazizi. Mazizi panapofugwa wanyama, mbuzi, ng'ombe, sehemu zile anakaa. Kwa nini anakaa pale? Kwa sababu chakula chake viko vya aina mbili anachokula, arrauthu walidham. Anakula choo cha wanyama, ndo anakaa kwenye nini? Mazizi. Walidham, na anakula chakula chake chengine mifupa. Jamani, nadhani tuko pamoja. Jini Allah amemjalia ana uwezo wa kuishi miaka 10,000. Ushahidi wa hayo ndani ya Qur'ani, Ibilisi alipomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, nakuomba nijalie mimi sifi, akaambia tutakuacha ila saa, mpaka katika wakati nini maalum. Sijui tumeelewana. Ndio maana Ibilisi toka ameumbwa mpaka leo Ibilisi hajafa, yuko hai. Jamani, tuko pamoja? Jini sasa akiwa katika umri wa uzee, mfano ameishi miaka 10,000 akazeeka, Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kama hajafa, uko uwezekano akarudi kuwa mtoto, akaendelea tena kuishi. Umeona? Allah amempa uwezo jini, taraunahum min haithu la yarunakum, nyinyi hamuwezi kumuona, lakini sisi jini ana nini? Anatuona. Jini Allah amemjalia anazaa, kwa sababu wako majini wa kike na wako majini wa kiume. Hawa majini hawa kazi yao kubwa. Sasa tumalize. Je, wako wajini waumini na wako wajini makafiri? Naam, majini wako majusi. Ndio maana mimi nimewahi kumuona mtu Omani. Huyu mtu yeye anatoka Filipino. Anatoka wapi? Filipino. Yule ametoka kule amefika pale Omani, siku hiyo amepata jini. Yule jini anaongea lugha ya Kisukuma. Naam. Anaongea lugha nini? Sasa naambia huyu Mfilipino kajifundisha muda gani lugha ya Kisukuma? Maana lugha ya Kisukuma si lugha ya taifa, ni lugha ya kabila katika nchi.
Ndio nikajua kuwa jini ana uwezo Allah kampa wa kukaa katika nini? Katika mwili wa binadamu. Jini kazi yake yufarriquna baina almar'i wa zawji, anaweza kutenganisha baina ya mke na nani? Na mume. Unaweza ukaweka kitu ndani ya nyumba, jini akaiba kitu kile, ikawa ni fitna. Mimi nimewahi kumuona mtu Malindi, Kenya, unatoka Mombasa masaa mawili mpaka Malindi, njia kwenda Lamu. Jamaa biashara yake ya samaki, pesa za watu zilikuwa kama milioni 3 za Kenya na milioni na 50,000 ya Kenya, huku ni kama 1,200,000. Sasa piga milioni 3 hisabu za watu, kaweka ndani, kazifungia, kaweka sehemu nzuri, lakini baada ya siku ya tatu anatafuta zile pesa hazioni, na anaishi yeye na nani? Na mke wake, na yuko yaya tu ndani ya nyumba. Mnajua nini kilichotokea? Yule mume anamuuliza mke wake, pesa zangu ziwapi? Umeweka wapi? Anaambia sijaziona na wala sijasikia harufu ya hela mimi. Kaambia nimeweka milioni 3 na hizi ni za jamaa. Akaambia hapana, niambie kama wewe au mimi unamchukulia yule aliochukua nani mwizi? Mke. Tuko na yeye chumbani, kisha yeye ananiambia hazioni. Jamaa akamwambia nenda kwenu na nimekuacha talaka moja. Mwanamke akamwambia unanishuku kwa mimi sariq, mwizi? Ahsante, narudi kwetu. Yule bwana akakaa, pesa akamwambia jamaa, kachukua hela nyingine karudisha, kaweka pale nyumbani tena, hakuna mtu chumbani haswa. Siku hiyo anakuja tena pesa hazioni. Itabidi akaita shekhe, naomba nifanyiwe Qur'ani nyumbani kwangu. Kukasomwa Qur'ani, ikasomwa Qur'ani, ikasomwa Qur'ani. Ndani ya nyumba yuko mfanyakazi. Mfanyakazi akapiga kelele, akazungumza kuwa pesa amezichukua yeye, lakini sio mfanyikazi. Ndani ya nyumba kuna jini, kuna mtu anaagiza achukuliwe yule bwana pesa zake ili atengane na mke wake. Tumsalieni Mtume. Hebu angalia picha hii. Jini. Kwa hiyo wako majini wana nini? Wanaiba. Wako majini wanasababisha maradhi. Kuna mtu hana kansa, lakini jini anakaa katika mwili wa binadamu, atahisi kuwa ana nini? Ana kensa. Na ushahidi wa hiyo kuwa jini anakaa katika mwili wa binadamu kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, inna shaitana yajri majra dami, hakika shetani anapita kwenye mishipa ya nini? Ya damu. Mpaka nukta hizi ndo zizitaja, tumefahamiana kidogo. Lengo langu sikuzungumza habari ya majini, lakini tumeguswa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Binadamu wanamkataa, majini wamekubali. Asili ya majini walikuwa wanakaa wapi? Asili ya majini, Allah baada ya kuwaumba walikuwa wanaishi katika ardhi, walivyokuwa wayaskununa fil ardhi wakanu, na hawa majini wakawa wanapigana wao kwa wao, wanauana wanauana wanauana. Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma malaika Jibril alayhi salatu wassalam na malaika wengine waende wakapigane vita baina ya wao na nani? Na majini. Hapa tunapata somo, kumbe malaika ana uwezo wa kumuona nani? Jini. Na jini ana uwezo wa kumuona nani? Malaika. Kwa nini malaika? Khalaqa Allahu almalaika min nur, Allah subhanahu wa ta'ala kamuumba malaika kwa nini? Kwa nuru. Na huyu jini yeye kaumbwa min nari samum, moto asili yake kidogo pia una nini? Nuru, mwanga. Kwa hiyo wanaelewana. Wakatoka malaika wakapigana baina yao na majini, malaika wakashinda, wakaua kile kizazi cha pale. Wengine fataraduhum ila jazairi albahari, majini wakakimbia mpaka katika sehemu za baharini. Walivyokimbia huko kukabakia jini mdogo ambaye ndo huyu leo anaitwa Iblis, asili ya Abalisa. Na hii Ibilisi si jina la Kiarabu. Wakamchukua Ibilisi kwa sababu alikuwa ni mtoto innocent, hana kosa lolote, wakapanda naye mbinguni. Ibilisi akalelewa na Jibril. Kwa hiyo Ibilisi akawa anakuwa anawaona malaika wakisujudu, Ibilisi kwa sababu kidogo naye kina sujudu, wakisali naye Swali la kuuliza, malaika si wanaume wala si wanawake, tufahamu hivyo. Malaika si wanaume wala, malaika hawalali, malaika hawali chakula. Haya tutazungumza siku nyingine tukizungumza habari za malaika. Ibilisi akakulia, wakati amekulia akawa anafanya ibada kuliko malaika, yeye aliwapita. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akaambia, wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Idh qala rabbuka, Mola wako aliposema, lilmalaika, kuambia malaika, inni jailun, hakika mimi Allah nataka kufanya, fil ardhi khalifa, ile ardhi siku nyingi imehamwa, nataka nikawapeleke watu wakaijenge. Na ndio maana mnatakiwa duniani, mnatakiwa muishi kama mtaishi milele. Sijui tumefahamiana? Ukiwa una uwezo jenga, ukiwa una uwezo wa kufanya biashara fanya. Sijui tumefahamiana? Ndio imara, kuimarisha huu ulimwengu, usivuke tu katika mipaka ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akamwambia malaika, anamwambia atajalu fiha man yufsidu fil ardh wa yasfiku dima, ya Rabbi, unataka kuumba katika ardhi viumbe akafanye akamwage damu. Malaika wamechukua ile picha ya majini walivyokuwa wakiuana wao. Allah akamwambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua nyinyi msioyajua. Malaika wakaambia liyakhluqa Allahu ma yasha, Allah aumbe anachokitaka. Malaika wamesikia tabu kidogo, ya Rabbi, umetuona nahnu almuqassiruna bilibada, sisi hatuwakubudu sana mpaka unaumba wengine. Basi wakasema liyakhluqa Allahu ma yasha, Allah aumbe anachokitaka. Lan yakhluqa Allah afdalu wa akramu wa a'lamu minna, Allah hatoumba kiumbe kitukufu bora na kina akili kama sisi. Allah akaambia hamjui, naumba ndani yake kutakuwa kuna mitume, ndani yake mtakuwa na mawalii, ndani yake kutakuwa kuna watu wanatangaza amani baada ya nyinyi kuona imevunjwa na majini. Basi Adam ndio akaumbwa. Alivyoumbwa Adam, Ibilisi sasa kuwa anaonyesha, kisha kuwa mtu mzima, ana uwezo kupita katika mwili wa binadamu, alikuwa anaingia katika utupu wake wa nyuma, anazunguka, malaika wanamtizama, wanasema vipi unaingia ndani yake? Anasema huyu kiumbe kaumbwa na kitu udhaifu, unaweza ukapita popote. Ndio maana unapokuwa msikitini saa nyingine unahisi kama umeshuta, kama umetoka upepo, sijui tumefahamiana, kumbe hata hujatoka, Ibilisi kapita katoka. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, udhu nao sina, Ibilisi sema nao, sijui tumefahamiana. Ndio anavyofanya huyu Ibilisi. Sasa asili yake ndio hiyo nilokuwa nimekutajieni. Turudini sasa, na hapa dakika zangu zimebakia chache, nizimalizie nadhani dakika 6. Kwa nini hawa majini walisilimu katika mji wa Taif kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah, salatu wassalamu alayka ya Habiballah, assalatu wassalamu alayka ya ashraf alkhalqillah, qad addaita al-amana wa nasahta al-umma wa maha dhulma ya habibi ya Rasulullah. Kabla mtume hajatumilizwa, majini sasa walikuwa wanatoka katika ardhi, katika bahari, katika milima, wanakwenda mbinguni kusikiliza habari za Allah subhana atakazoambia malaika. Majini wanazichukua habari zile, na wao kama wamesikia moja, baada ya Ibilisi kashafukuzwa, wanachukua wanawaletea makahini, wachawi, wanasema kesho kutatokea kadha wa kadha, na kweli moja linatokea na 99 ameongeza. Haya, hizi habari zilikuwa zinaletewa na majini. Na hata leo ukienda kwa mganga, yule mtu ambaye anafanya yale mambo, pengine ile mambo ya anapandisha majini, sijui tumefahamia. Wewe umekwenda pale, anakutajia habari ya babako, ya familia yako na kila kitu chako, mpaka kazi zako zilivyoharibika. Si ni hivyo? Aktharia wengi yametutokea, sijui tumefahamiana, mpaka unashangaa kapewa habari na nani, sio kapewa na habari na nani. Wewe una jini na yule mganga ana jini. Kila mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema ana jini. Hadithun sahihun sarih, anaitwa qarin. Mtu akizaliwa, Mtume akaulizwa hata anta, mpaka wewe ya Rasulullah? Mtume akasema hata mimi, lakini yule wangu yeye kaslimishwa, ananiamrisha mazuri. Ndio maana sometime katika moyo wako kuna khawatir, kuna kitu kinapita, fanya jambo baya, Fanya hivi. Mfano mtu kakukera, anakuambia kanywe pombe, sijui vuta mabangi, sijui upoteze stress. Yule sio nafsi yako, hapana, jini ndio anakusemeza katika nini? Akili yako. Lakini kuna na malaika ambaye anakusaidia, msabih Allah subhanahu wa ta'ala, sijui fanya kadha, lete istighfar, Allah malaika anakusaidia. Sijui tumefahamiana mpaka hapo. Hawa majini, ukienda kwa mganga, jini wako na jini wa mganga wanafanya mawasiliano. Wakifanya mawasiliano, jini wako anatoa stori zako zote kumwambia jini wa mganga. Mganga anapata taarifa, ndio anakuambia wewe. Hiyo ndio uhalisia, ndio kilichokuwa huku. Lakini sasa alivyotumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Qur'ani inataka kushuka, ile anga ikaekewa nini? Ulinzi, majini wasiende. Swali hapa watu watauliza, ametuambia mdomo mtupu, haya yako kwenye kitabu gani? Maana watu wenye kuhoji ndo kama hao kina Kinyogoli wanahoji, katoa wapi haya? Hebu tupe share haya. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada wa anna la nadri asharrun urida biman fil ard am arada bihim rabbuhum rashada. Suratul Jinni, majini wanasimulia, wanasema wa anna kunna, hakika yetu sisi tulikuwa, naquudu minha, tunapanda mbinguni. Wapi? Mbingu kubwa. Maqaida lisami, tunasikiliza. Faman yastami'il ana, yoyote atakaye kwenda kusikiliza sasa hivi, yajid lahu shihaban rasada, yajid lahu shihaban rasada, atapata kimondo kitamtandika. Hapa tusimame. Mnaona sometime kuna kitu kinapita kama kijinga cha moto, si mnaona? Kile ndo kimondo. Watu wa science wanasema madini ya chuma yanatoka wapi? Madini ya chuma historia yake ni vile vimondo vya moto vinavyotoka, baadaye vikianguka katika ardhi ndio vinageuka vinakuwa nini? Vinakuwa chuma. Sijui tumefahamiana? Sasa hapa mkitaka kuamini, yani imekuwa ni manufaa kwetu. Anasema wa anna la nadiri, majini sisi hatujui, asharrun urida biman fil ardhi, kwa vimondo hivyo au kwa kuziba ilo wingu amewatakia shari walokuwa kwa ardhini, am arada bihim rabbuhum rashada, au anataka waongoke watu walokuwa ardhini. Jawabu hilo tayari tumeona jangwa limefungwa, mbingu imefungwa, hawezi kwenda mbinguni. Majini wakaitana wote kwa kauli moja na sauti moja. Walivyoitana hapa, jini mkubwa Ibilisi akakaa katika kiti cha enzi akawaambia, jamani, tumeingiliwa, hatujui kuna nini, tugawanyikeni, tumtafute mtu aliosababisha haya mambo. Ndio lile kundi kubwa la majini wakubwa wakaenda Taif. Walipofika Taif na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anasali sala, alikuwa anasali Mtume. Na hapa ndo mazungumzo yangu nitamalizia, lakini na nukta mbili na dakika zangu mbili. Kufika Taif, Mtume watu wamemkataa, lakini yeye akawa anasali, akawa anasoma Qur'ani. Ndio Allah anatuambia, wa isarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran. Majini walikuwa wanasikiza Qur'ani. Falamma hadharuhu qalu ansitu, walipohudhuria wakaambia majini wenzao tulieni. Qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Waliposikia sasa Qur'ani wakasema amanna, tumeiamini Qur'ani na sisi tushaingia ndani ya Uislamu. Tumsalini Mtume. Majini wamesilimu Taif. Kisha na wao wakawaonya majini wenzao, waqalu ya qaumana, wanaambia majini, inna sami'na, tumesikia kitaban unzila min ba'di Musa, kimeshuka baada ya Musa, yahdi ila alhaqi wa ila tariqi mustaqim, kitabu hicho kinakuiteni katika haki na njia iliyonyooka sawa. Majini wakaanza kufanya kazi ya da'wa, wakakosa mwalimu. Hapa ndio baadaye nitakuja kueleza mwalimu wao wa mwanzo alikuwa ni nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, swali nilokuwa nasema mawili, alikuwa akiswali swala gani? Na swala haijashuka. Umeona swali hapo? Mtume alikuwa akisali na jibu haraka, alikuwa akiabudu sala zote zile Kwa sala alokuwa akisali Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tumsalini Mtume. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniya, Ibrahim hakuwa Yahudi wala Mnasara, kana hanifan musliman, lakini alikuwa Muislam na njia. Na hapa ndo jawabu tunaopata mitume yote unaoiona kuanzia Isa mpaka nani mpaka Daudi, wote walikuwa ni nani? Waislamu. Faida tumepata. Nimalizie mazungumzo hapa. Majini wakaamini, Mtume akarudi katika mji wa Makka. Watu wa Makka wakamwambia huwezi kuingia ndani ya nchi yetu. Subhanallah, dakika moja hii ndo namaliza. Mtume akawa anataka kutoka, kuna bwana mmoja anaitwa Mut'im ibn Adi, akamwambia huyu atakuwa kama ni mgeni. Mnajua ukiingia katika nchi ya mtu unaingia na visa, sio? Mimi namtolea visa, ni kwao, lakini wakawa washamtoa, ndio yeye alomtolea visa. Mtume akakaa. Mtume hana pa kuishi sasa, akawa analala msikitini. Msikitini akaona jamaa akamwambia tutakualika, yuko dada yake mmoja, mtoto wa ndugu yake Ali, akaambia wewe utakuwa unakuja kulala nyumbani. Ndio mwaka huo Mtume akawa amemuoa Bibi Sauda, na yeye katika Waislamu wa mwanzo, kisha baadaye akamuoa Sayyidatuna Aisha, Abu Bakar radhiallahu anhu. Akawa Mtume amemwangalia Aisha, alivyomwangalia Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu akamuuliza, ya Rasulullah, mbona unamtazama mtoto wangu kwa jicho hilo? Mtume akamwambia niozeshe. Wakati huo alikuwa na umri miaka 6. Wengine hapa wanasema Uislamu unyanyasaji, kuna kuolewa na kuingiliwa ni vitu viwili. Sisi tumefahamiana. Watu wengi mtu anaweza kusema huyu mtoto nitamuoa, lakini sio lazima leo, sijui tumeelewana. Na akiwa katika milki yake sio lazima amuingilie. Hapa ndio tunamsafisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abubakar akamwambia Rasulullah, huyu ni mwanao. Mtume akamwambia mimi na wewe ni ndugu, lakini sio wa kuzaliwa baba mmoja mama mmoja, na uwezo wa kumuoa binti yako. Basi Mtume akamwambia sawa. Aisha akaambiwa nenda kampelekee zawadi Mtume, mpelekee kitu sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha alipokuja analeta, Mtume anamtazama Sayyidatuna Aisha, kampenda. Mtume anaonyesha kwa yeye ni nani? Binadamu. Sijui tumefahamiana. Na hapa ndio tunakatazwa, serikali inaposema haitakikani vitendo vya unyanyasaji. Sijui tumefahamiana. Manake usiwe mtu mwenye kubaka. Sijui tumeelewana. Usiwe mtu mwenye nini? Hapa Mtume anatufundisha kuwa ubakaji haufai. Sijui tumeelewana. Bado Mtume anatusafishia njia. Ndio Sayyidina Bakar akamwozesha Aisha, na Mtume hajamgusa Aisha, akabakia kwao, lakini akawa tayari yuko katika nini? Katika milki yake. Na Mtume kamuoa Bibi Aisha si kwa matamanio, kamuoa Bibi Aisha kutaka kuutuliza moyo wake baina yeye na nani? Na maswahaba. Ndio Mtume usiku huo kalala, alivolala peke yake katika nyumba ya dada yake, ndio paa la nyumba likafunguka, watu wote wamelala. Paa la nyumba kufunguka, anaonekana Jibrili na mbawa zake. Kuna habari gani? Haya yatakuwa mazungumzo yetu katika darsa ya leo baadaye inshallah biidhnillah. Tumuone Mtume sasa anapewa visa, kapewa card na mwaliko huko, anatakikana kwenda, mambo mazuri akayaone, na leo tutayaona matukio mengi inshallah. Alilmu inda Allah, elimu kwa Allah subhana. Hadha ma yadhharu li, haya ndo alonidhihirikia. Allahu huwa alam wa ahkam, Allah ndo mjuzi na mwenye hikma, na atuondoshee mashaitani mabaya inshallah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.